Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, watukufu wa Islam popote mlipo duniani, hususan wanamemba wa AHLULQUR'AAN, kama mnavyotuona hapa tukiwa hospitali ya Roi Khaled, tukiwa pembezoni mwetu hapa tunaye kijana kwa majina anaitwa Jibril. Ni kijana mwenzetu ambaye ni hafidh mwenzetu ambaye ni msomi wa Qur'an, na hilo ni moja wa sababu limetuvutia sisi kuweza kuja hapa. Kama mjuavyo, kundi letu linaitwa AHLULQUR'AAN, na shughuli ambazo tunakazozifanya, miongoni mwa shughuli hizo ni kusaidia wagonjwa na watoto mayatima katika vituo vyao. Kwa hivyo kijana wetu huyu ana matatizo, anasumbuliwa na jipu ambalo limeweza kumuota sehemu za makalio, na sasa imepita miezi takriban mitisa minane anasumbuliwa na tatizo hilo, na anapotokea ni Gitega, sio mama. Na huyu hapa mnayemuona ni mama yake mzazi. Kwa hivyo wametokea mkoani huko Gitega na wamekuwa wakilazwa huko takriban kwa miezi hiyo minane na hawakuweza kupata afueni yoyote, na ndipo sasa ikabidi wapate kuwatuma huku ambapo huku kunapatikana hospitali kubwa Bujumbura ili kwa matibabu zaidi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mama zangu, baba zangu, na vijana wenzangu popote mlipo hapa nchini Burundi, bara la Europa, Asia na Amerika, kwa kweli tujitahidi kumsaidia mtoto huyu au kijana huyu ambaye ni sawa na mtoto wako, sababu huwezi ukajua tatizo litakupata wakati gani au mwanao atapata wakati gani tatizo hilo. Kwa hivyo huyu ni mtoto wa Kiislamu, na bila shaka tatizo la Muislamu basi inabidi tulichukulie kwamba ni tatizo letu, kama jinsi alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mfano wa mwaminifu kwa mwaminifu mwenzake ni mfano, yani kiungo kimoja, mfano kidole kikipata tatizo, basi bila shaka mwili mzima upata yani uhisi maumivu, na ndivyo inavyobidi tuwe katika kusaidizana. Ndugu yetu Muislamu akipata tatizo, basi uchukue kwamba hilo tatizo ni la kwako. Hivyo basi tusiongee mengi, yako mengi yanayohitajika katika kumsaidia. Kama leo hii siku ya leo kafika hapa, na kunakuwa na gharama tofauti. Kwanza inabidi asafishwe kwenye kidonda chake hicho, ina gharimu takriban sio chini ya pesa 10,000 na kupanda huko zaidi. Kuna pesa ya madawa, kuna pesa sijui itahitajika hapa. Tuko sehemu inaitwa urgence, itabidi baadaye atatumwa huko sasa kwenye masale au shambre, na itabidi kuna pesa itatolewa ambayo ni ya kosio. Kwa hivyo tukijumlisha pesa zote ambazo zitahitajika, kuna maexamen, examen general ili wamjue ana matatizo gani. Sio hilo tu, yatajitokeza matatizo mengine. Kwa hivyo ni kiasi cha pesa kitahitajika kwa, yani wasema provisoire ambacho tunakadiria kwa sasa, lakini hapo baadaye kitakuja kitaongezeka. Tumekuwa tunahitaji ndugu zetu Waislamu. Mimi kama nikiongea ambaye ni kiongozi wa AHLULQUR'AAN Ibn Abbas Hafidh, nikiwa pembezoni mwangu hapa yupo naibu kiongozi Mama Shakir na mama zangu hapa, ambaye huyu ndo mama mzazi wa kijana na huyu ni katika mama ambaye tunashirikiana katika kundi. Kwa hivyo tangazo hili tunakufikishieni pesa hiyo, ndugu zangu Waislamu, iweze kupatikana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ifanye haya mambo madogo madogo ambacho kiwango ni 300,000 kwa muda ambayo ni provisoire. Alafu baadaye insha Allah tutakujuzeni Sawa na jinsi tutakavyokuwa tumepata vipimo kutoka kwa daktari, tutakujuzeni ili tujue na kiwango gani ambacho tutaweza kuongezeka. Kijana wetu ni huyu anaitwa Jibril ambaye anasumbuliwa na matatizo hayo. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukomereke urwaye amaja.
Huu naye na
Jana kitu tulikutana kaka mmoja hapa. Nilikuwa nampa moyo huyu mama, ananiambia mimi niliumwa na mimi karibu mwaka mzima nilikuwa na kijipu cha hivyo hivyo. Eti hapo hapa kutoka ndio alinisaidia.
Unajua kuumwa gani vijana wangapi walimaliza? Kwa hiyo mimi najua tu. Najua takriban vijana watano wa mjini wenye
Na kama ni Waislamu ndio wewe bana, labda wewe na wandugu huko. Hawataki maendeleo kwa Waislamu.
Hapa ndo muhimu kwa shuti hapa.
Tena hapa wengine wale wenye wanatoka huko kwa nyumbani.
Yaani hapa ndo sehemu ya watu wa vidonda.
Sasa mbona umeficha na nini?
Urgence
Tochi. Mbona umelificha?
chirurgicale.
Sanduku walinunua wenyewe gari, walileta wenyewe. Na wenyewe ni kunyanyua tu wanatia kwenye.
kama vile wanataka desa mchukue nasi.
Wakwao.
Hii tu tasdik.
Naam, kijana akiwa anapata matibabu. Imetubidi tutoke nje kwanza kidogo kwa muda, kama mnavyoona hapo, akiwa amelala akipokea matibabu. Inshallah, tabarakallah. Naam, mama ungeongea kidogo kama sekunde 30, alafu ili tumalize tuondoke. Sha karibu Mama Jibril, ongea.
Niongee nini? Nisemeaje?
Mama yetu, kwa tunaomba uweze kutuelezea kwa uchache vipi kijana matatizo yamemwanzia namna gani hadi tumefikia hapa tulipo.
Okay. Ilikuwa mwezi wa 10, matatizo ya mwisho mwisho, akawa ananiambia sikia kwenye kisusu pako panamuumiza. Basi nilipompeleka ku dispensaire, wakamtizama wakasema ni jipu, wakaanza kumpaka dawa za kulifisha jipu. Baadaye wakalivunja. Walipolivunja tukamaliza miezi miwili tuko tunaenda kwa hapo ku dispensaire, wanakosha hilo jipu kuisha aliishi. Ikabidi nimwambebe hospitali kubwa. Nilipomfikia hospitali kubwa, walimshughulikia wakampa madawa. Mashallah, Waislamu Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri, walijitahidi kumsaidia. Akakaa mpaka dakika za mwisho hapo sasa, mpaka wakamfanyia operation tena, wakasema hili sio jipu la kawaida. Wakawa wanamwambia mna shida, mtoto atapona. Lakini kawashindikana, mausa anatoka, jipu inabaki lile lile. Ikabidi mganga mwenyewe akaniandikia karatasi, nipe karatasi.
Hii hapa.
Akaniandikia karatasi ya kuja hapa hospitali Rwakarete ili nipate matibabu zaidi ya kisi tuko kule Gitega.
Matibabu.
Sasa hayo matibabu leo ndo tumefika na
Ndio umesema ndio hii.
Kata simu ngapi
Mganga ameichukua.
Mganga yuko kwa mganga.
Ah, ndio imechukuliwa na mganga. Sawa sawa.
imechukuliwa na mganga.
sasa hivi tuko hapa hospitali. Kwa kweli tunaomba msaada wa Waislamu, Mwenyezi Mungu ajalie waweze kuwa pamoja na sisi.
Naam.
Hii sehemu tuko kwanza, sisi ni wageni, alafu haitoshi kwa kweli, Allah ndo anakadiria kila kitu.
Sisi hatuna uwezo isipokuwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Apitishie Muislamu wa bure waweze kusaidia.
Inshallah, nadhani Waislamu mmemsikia mama wa mtoto mzazi ambaye ni Jibril, na mnasikia kwamba kijana amesoma Qur'ani, sio?
Alisoma Qur'ani, alihifadhi na miaka 15 na hivi.
Mpaka juzu la ngapi? Oh, juzu 30. Mashaallah. Kama mnavyosikia ndugu zetu Waislamu, kijana ni hafidh.
Ana miaka 18.
Anaitwa tunaweza tukasema kwamba ni Jibril Hafidh. Kama sisi na sisi tunavyojiita Ibn Abbas Hafidh, basi na kijana mwenzetu kabisa Hafidh mwenzetu au Hafidh mwenzangu. Kwa hivyo ni jambo la kufurahisha kwa kweli. Sijui ange
Aliwahi kupata hata msabaka Gitega.
Gitega inshallah. Sijui ungetusomea hata aya mbili tu tukawa tumemalizia ndani yake na kufunga inshallah, kama hali itaruhusu. Karibu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة.